Sote tunaenda kulia, tunarudi kushoto. Kama ni mzalendo wa nchi yako mkono juu. Haya, tunaenda kulia, tunarudi kushoto.
Sawa.
Kama ni mzalendo, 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 mzalendo.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, safari. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa kwanza wa rais, mwenyekiti wa chama chetu, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wananchi, itifaki naizingatia. Mimi naitwa Hatibu Juma, umaarufu wangu Chaki. Leo nipo nyumbani, kwa hivyo leo maneno watu wako tunapungwa, na leo mheshimiwa kidogo nitachoya, lazima nchoe. Ake mheshimiwa, nikikwambia niko nyumbani, nipo nyumbani. Huu uwanja tunaotumia mpaka Zanzibar inaanza kuanguka kimichezo, mimi nilikuwa ndo captain wa hii timu. Kwa hivyo nipo nyumbani. Mheshimiwa mgeni rasmi, na maneno yangu nakuwa nazungumza sana kwa ndugu zangu. Jamaa, nasema siasa si usheza, na siasa watu wa kusini tunaitenda usheza kama mpira wa Yanga na Simba. Jamaa, siasa si usheza, na nikasema kila tukatenda usheza Zanzibar inapotea. Lazima Wazanzibar tushikamane, tuungane, tusikae tukadanganyana kwamba huyo kafu, huyo ACT, sijui huyo CCM. Hakuna, sote ni Wazanzibari, jahazi yetu ni moja. Wevu mkanyita kafu wakati huo, kafu huyo, baadaye mkanyita ACT huyo, nanyi mkajita CCM, lakini mkatuliza akili, si kafu, si ACT, si CCM, mimi ni Mzanzibari. Nanyi mnataka sio CCM, hakuna CCM, wewe ni Mzanzibari. Tuitizameni Zanzibar. Zanzibar inapotea, inakwenda. Kwa hivyo wananchi, ndugu zangu, watu wa kusini, tuacheni masihara. Zamani tulikuwa tunajiona sisi ndo sisi, sisi ndo wenye Zanzibar, tukadanganywa, tukapewa vyeo, tukakaa kwa Shamsi Waziri kiongozi iko, spika kificho, Mapanga katibu mkuu, Idi Pandu mwanasheria, wapi? Kumbe tunavikwa, tukajitenda okay. Ya machungu chetu kimoja. Lazima tuacheni masihara, tuacheni ubishi. Zanzibar inakwenda. Jamaa sasa wanaingia maungoni, wanakuja mitaani, wanakuja mitaani ho, lengo lao kuchukua nchi. Sasa kama bado tunaka we CCM we nani, tunajidanganya, sote ni Wazanzibari. Muda wangu mfupi, lakini nasema tena, gari yetu ni moja, na gari yetu Wazanzibari ni mbovu, inahitaji kusukumwa. Sasa wengine wanasukuma gari, wengine mnaining'inia, haiwezi kushika moto. Gari ikashindwa kushika moto, sote safari hatuna. Kwa hivyo Wazanzibari tushikamane, tuacheni masihara, tushikamane nyumba hadi nyumba. Siasa si majukwaa, siasa vichochoroni. Tukamataneni, mtu akamate mkewe, akamate mwanawe. Lazima Wazanzibari twende pamoja kwa nguvu zote, piga ua, tushikamane. ACT Wazalendo.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mmemsikia? Mumemsikia? Ni nani huyo? Haya, haya, hebu tumpigieni makofi.
Aya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Haya, haya, asanteni. Leo tuna mambo makubwa hapa. Tuna mwingine Kijana wetu ambaye anatoka katika mkoa wetu huu wa Kusini, nimlete simlete? Mnataka mumsikie? Haya, si mwingine ni ndugu Shabani Hamisi Abdalla, mwenyekiti wa ngome ya vijana mkoa wa Kusini. Karibu kirimu.
ACT Wazalendo! Bado bado vijana wangu, bado tumelala. Nataka salamu zetu zifike mbali, ziende kwa rafiki yake na mheshimiwa wetu Jussa, Mwalimu Haruna Ali Suleiman, mwakilishi wa jimbo la Makunduchi, lakini vile vile zimfikie mbunge wa jimbo la Paje Sanya aliyeingia madarakani kwa ghilba. Na wafahamu ya kwamba ifikapo 2025 majimbo haya wanayatapika. Kwa hiyo nataka nione vijana wakipaza sauti kuwafikishia salamu zetu. ACT Wazalendo, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, shusha Tanga, shusha Tanga, safari safari, barabara. Sasa salamu zimefika. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, natambua uwepo wako makamu mwenyekiti wa chama chetu. Vile vile natambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa halmashauri kuu na kamati kuu, pasi na kumsahau mahsusi makatibu wa makatibu, ndugu Busara. ACT Wazalendo, kwa dakika chache naomba kufikisha salamu za ngome ya vijana Kusini. Naomba mzichukue vijana wenzangu salamu hizi na mziandike kwa wino wa dhahabu. Jambo la kwanza ninalotaka kuwaambia vijana, waondoe hofu juu ya kujitokeza kushiriki harakati za ACT Wazalendo kwa kuogopa ajira hewa wanazoahidiwa CCM. Leo tumekuwa na vijana wenye kuipenda nchi yao, na tunapozungumza nchi tunazungumza Zanzibar yenye mamlaka kamili. Vijana katika mioyo yao wanafahamu kabisa jukwaa pekee la kufikia mamlaka kamili ni ACT Wazalendo peke yake, lakini wamejazwa hofu, wamepewa vitisho mbalimbali, na vitisho vikuu ni swala zima la kunyimwa ajira. Vile vile wamepewa vitisho vya uchafuzi wa 2020. Hadi hii leo unawakuta watu wanarudishika nyuma kuja katika harakati za ACT Wazalendo, kisa kama ataonekana wanaweza wakanyimwa ajira. Mimi niwaulize vijana wenzangu, hao vijana wa CCM wapo wenye ajira? Sasa kwa nini mnarudishika nyuma wakati vijana wa CCM wamefungiwa vyumbani wakiahidiwa kuna ajira za chama? Tusidanganyane, vyama haviajiri. Jukwaa peke yake lenye kukujali wewe kijana mzalendo wa nchi yako ni jukwaa la ACT Wazalendo. Tunakuomba ujitokeze kushiriki shughuli za chama chetu.
Tunakuomba ujitokeze kushiriki kuipambania Zanzibar yetu, na wala usiogope, kwa sababu riziki yako haipo mikononi mwa CCM. Riziki yako ipo kwa Allah peke yake. Ustazi atanisaidia hapa. Tunaambiwa katika Qur'ani, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika ya Allah yeye ndiyo mwenye kuruzuku, yeye ndiyo mwenye nguvu. Wewe unajikuta una nguvu, umzuilie ACT Wazalendo kupata ajira ama umpe vitisho, hauna nguvu ya kumzidi yeye. Salamu yangu ya mwisho, kutokana na muda, naomba niwaambie vijana wale waliopokea vitisho na wakaekewa vikwazo, they are going to keep obstacle on us, they are fear of the election 2022. Sasa kama mmewekewa vikwazo kutokupata ZNID, tunaomba vijana mjitokeze katika kila tawi lilokuwepo sehemu unayoishi. Nenda akajitokeze, sisi tupo tayari na tayari tumeshaanza kuwasaidia baadhi ya watu kupata haki yao ya msingi ya ZNID, ndiyo ambayo itawang'oa CCM 2025, na virago watafunga, watapanda boti ama ndege kumpeleka kwao yule kijana. Mpo tayari kumfungisha vinyago? Mpo tayari? Nyinyi ndio vijana na wahitaji kumfungisha virago na kuwatemesha wale mabwana majimbo haya mawili, na tutakuwa pamoja kumpeleka makamu mwenyekiti wa chama chetu Ikulu 2025. Warasia wanasema vremya va vremeni uchimsa nikabda ni poshna. Ura! Ura! Yaani hiyo ni hamasa, mnatakiwa muamke kumpeleka makamo Ikulu. Na vijana tumedhamiria, CCM siri yao ni kuwatisha vijana. Hawana sera, hawana ilani, isipokuwa ni kuwatisha vijana, kuwaweka mbali na harakati za vyama. Lakini vijana ndio sisi, na ajira hatuzioni, na tupo tayari kumpeleka makamo Ikulu ili ajira ziwepo. Leo hii mmekuja, poleni sana kwa kusafiri njia mbovu, mashimo kama tei ya mayai. Raha kweli kweli, eh? Ura! Niwaambie muda umeisha, lakini salamu ya mwisho kwa hawa CCM, wasije kusahau virago vyao waliotuwekea njiani. Nadhani tumemsikia mhasibu mkuu alivyoeleza barabara zilivyoweka hasara katika nchi hii. Watu wameng'oa barabara, wakaweka obstacle njiani ambazo zimeharibu kabisa mustawa wa nchi yetu. Leo unaenda mjini unapotea masaa mawili, unataka kufika darajani. Ukianzia Paje utatumia masaa 3 badala ya dakika 30, kwa sababu barabara imeharibika, haipitiki, chafu inanuka. ACT Wazalendo, mko tayari kuungana nasi kwenda kuchukua ZNID? Asanteni sana. Tunataka, tunataka we.
Mmemsikia ndugu Shabani? Mmemsikia ndugu Shabani? Haya, hebu tumpigieni makofi. Bado leo katoa dozi nzito sana hapa. Piga makofi kwa ndugu Shabani. Haya, asanteni. Nasema hao ndio CCM. CCM kwisha. Miguu. Haya. Sasa tunamleta dada yetu, mama yetu, kipenzi chetu mwingine aje hapa leo atupe salamu za wanawake kutoka mkoa wa Kusini.
Nimlete nisimlete? Ana mambo makubwa, au sio? Haya, nakuomba ndugu Ziada Mwadini Musa, kaimu katibu ngome ya wanawake mkoa wa Kusini, nakuomba uje utoe salamu kwa wanawake wa mkoa wa Kusini. Na upatia dakika 3.
Sote tunataka nini? Wakwezi wakulima, wakulima mantilie, wajasiriamali, walimu, madaktari na wanasheria.
ACT Wazalendo, bado bado tuwa kusini hivyo. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari mimi na Zanzibar. Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni makamu wa kwanza wa rais na ni mwenyekiti wa chama chetu taifa, Mheshimiwa Othman Masoud, naibu katibu wa chama chetu, natambua uwepo wako. Mheshimiwa Ismail Jussa, najua upo leo kusini. Nimepewa dakika 3 tu ili nije kuchowea. Nilitaka kuongea lakini nimeambiwa nichowee. Sasa nachowea. Nachowea lugha ya Kimtende, maana muja kusini. Kusini kuna Mtende, kuna Kibuteni, kuna Makunduchi, Jambiani, Paje, Michavi. Kwa hiyo mimi nachowea Kimtende. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo Taifa, kuna kazi ya nyingi kusini, na kuanzia habari ya viwanja na maeneo, na kwanza huko kwetu Mtende. Mtende kuna eneo ambalo eneo hilo linagombaniwa kati ya mna pesa zake na wanakijiji. Eneo hilo mna pesa zake kana chaka oziwe, yani amilikishwe, hataki kuwekeza, kana chaka yeye oziwe ili achapojenga awekeze yeye, pato liwe linangia kwake. Huyo ni tajiri mkubwa, wenyewe wanamfahamu na sie tunamfahamu. Kwa hiyo hapana haja kumtaja hadharani, wanamtambua kwa sababu wamefikia hadi sheha kubadilishwa wa Mtende kwa kukataa kutia saini eneo hilo kumkabidhisha yeye, na wakamtoa sheha mwingine. Na cha kusikitisha zaidi, sheha epelekwa kusimamia shehia ya Mtende kana shehia yake tayari. Sheha wa shehia ya Mzuri kanatumikia na shehia ya Mtende. Sheria zino wanazitambua ama wanajitendea tu? Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, eneo liwapo Mtende, sehemu ya pwani ya Mtende, ukenda kuchaliona na utende mbio mbio uende, kwa sababu wakenda wao viongozi wa CCM, kinachofuatia ni kusema kuwa hapa pangu. Ina maana hilo lichakuwa asili ya wanakijiji, wala leo huyo mna pesa wachachukua wao. Hilo la kwanza. La pili, tunazalilishwa sana kunako ofisi za vitambulisho kuanzia ZNID, NIDA, mpiga kura pamoja na tarigisi, njo kunako shughuli kubwa. Tarigisi mwana ukamvya kunaipata kwa shilingi 2500 tu, ila sasa inapokosekana herufi moja, kichekesho, kwenda ilipia herufi moja hiyo kwa shilingi 20,000. Babangu, tuchoko tuchoko kweli kweli. Herufi moja 20,000. Kuna kwenda karani, kuna mwambia mwanangu jina lake Ame, kenda jitia mbwembwe kana kuandika Amer. Sasa muda unapokwenda mtafutia kitambulisho, we kuna mama mzazi mwana kuseme jina lake Ame, tarigisi wayandiki Amer, wanakosa kukushughulisha.
Kwenda ngojwa na shilingi 40,000 kwa kufuta herufi mbili. Kazi ya ino itutosho. Au nasema waongo wanachama wenzangu? Hakuna kazi ya hiyo. Sasa ili kuepukana na kazi ya ino inayotushughulisha mno mitaani, muje kunako chama cha ACT Wazalendo, njo chama peke yake kichachotufikisha huko na kutuwisha kunako kazi ya ino. La pili, kuhusiana na hizo zotarigisi, ukamvya mwana wakatambua kwamba yuno mtoto ni binti Abdalla, shughuli kituo tunacho, ofisi ya vitambulisho, mahakama iwa pembeni. Kwa nini tupelekwe mjini sie tukaape mazizini kwa kesi ipi? Wakati mahakama iwapo ina kila sekta, mna mahakama ya ndoa, mna ya mahakama ya wanaokuiba vitu vya watu. Iwaje we unevya mwana nje ya ndoa ukatangazwe uke mkoa wa Kusini Unguja, upelekwe mkoa mjini, ofisi zote zikutambue kama we kuvya mwana wa nje ya ndoa. Tunazalilishwa, tuchoko. Kwa kumalizia, la tatu, kuna kaya wanayoita kaya masikini, ambako kwa uko bara wanaita tasafu. Itutosho, itutosho, wallahi itutosho. Pesa ukawaweka kama hulikuandika mtu kwavuka kwa 24,000, ukawa kuna wana wawili unaweza kupata 36, maana hazina kiwango maalum. Cha kushangaza wakatuambia tujisajili ili pesa waturushie kunako simu, wengine tukapelekwa benki. Cha kushangaza kuna wengine bado wanapokea kwa mkononi, si kwa njia ya simu wala benki. Kichekesho kinakuja hapa, twavutambua tuchakukwa pesa za mradi, ambapo wengine wapatiwa 500,000, wengine 250,000. Kuna wengine hawajapata hata senti 5, labda hizo zilizokuwa zinarushwa za kawaida. Juzi wavyokuja hapo wanatuambia alopata ndo kapata, alokuwa hajapata si alikuwa anarushiwa bwana hizi za kawaida, amlikuwa hamupati. Na vipande wakachukua, wanasema mradi huo wisi. Na cha kushangaza mradi uno unasimamiwa ni ofisi ya makamo wa pili wa rais Mheshimiwa Hemedi Suleimani. Na kama hawayejiano wao wanaotenda miradi siku ya kugawa wawafate, tutambue pesa zino zinakatwa wapi. Tunatenda kazi, tunalima mivinje. Kuna kwambiwa gamba 30,000, magamba matatu kujijua kuna 90. Siku wanaoleta pesa hizo kwenda kukwa 18,000, nyingine zende na wapi? Hatuna wasingizia ya wawazi na wanaotendewa si kama wa ACT tu na CCM wawamo. Haya wakazi wangu kunong'ona pembeni. Sasa kama wananong'ona pembeni, mie na mwaga hadharani na mishahidi nayo. Mishahidi nayo, kwa sababu mie mwenyewe pia ni wa mhusika wa hiyo wanayoita kaya masikini. Sasa kama mtu kumemwona kama masikini, kwa nini ukamnyonge kunako vipesa hivyo ambavyo muviavyo mnataka mwake mwasaidie? Mheshimiwa, tukawambia, wanatuambia mchapiga kelele tu, bali wao wanatambuana. Nakwambia mheshimiwa mwenyekiti, kama mnatambuana mukawa pamoja, umfikishie salamu zake Mheshimiwa Hemedi Suleimani na umwambie mfuko wa kaya masikini una udhalilishaji kusini. Na hata ile jina langu ukampelekea nyua tayari, kwani akaja tatambua kuzungumza naye. Mwa tayari mchakitilia chama kura chama cha ACT. Asanteni sana. ACT Wazalendo Zanzibar, asanteni.